Na huu ni wakati mzuri kabisa, mimi na wewe tumekutana hapa madhabahuni na utaratibu wetu ni mzuri sana. Bado tunahakikisha tunatengeneza, lakini zaidi sana tunaimarisha mahusiano yetu pamoja na Mungu. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Mungu ameendelea kuwa mwema sana, Mungu ameendelea kufanyika baraka kwenye maisha yetu, Mungu ameendelea kutuwezesha especially kwenye vitu ambavyo hatuvioni kwa macho ya nyama, lakini tunaendelea vizuri. Unajua kuna vita kubwa sana ambayo inaendelea katika ulimwengu wa roho kuhakikisha wewe hauendelei mbele, wewe haukui, hauongezeki, hauwezi ukapata nafasi ya kumjua Mungu zaidi. Yaani kuna vitu ambavyo vinakwamisha maisha yako ya kiroho na hata kwenye macho ya nyama hauvioni, lakini Mungu amekuwa akipambana mara zote kuhakikisha anaweka ulinzi, na ndio maana tuko salama, na ndio maana tunapata nafasi hata ya kusikiliza mafundisho hivi, tunapata nafasi ya kusoma neno la Mungu, tunapata nafasi ya kuingia kwenye maombi, na Mungu anaendelea kufanyika baraka kwenye maisha yetu. Zipo shuhuda nyingi sana ambazo zimekuwa zikija madhabahuni kutokana na ratiba za ibada ambazo tumekuwa nazo. Mungu atusaidie sana. Nadhani itafika wakati tutapata mahali ambapo tutakuwa tunasimama kwa ajili ya kueleza matendo makuu ya Mungu pamoja na watu wengine wanasikiliza. Lakini kwa sasa pamoja na shuhuda nyingi ambazo zinakuja, natamani tu baadhi at least nizisogeze kwako uweze kuona kwamba Mungu anatenda. Mungu anatenda. Mungu anatenda. Mungu bado ana uwezo wa kukusaidia. Mungu bado ana uwezo wa kukuwezesha. Haijalishi una magumu kiasi gani, haijalishi una changamoto kiasi gani, haijalishi shida zimekuandama kiasi gani, lakini bado ukisogea mbele za Mungu kwa uaminifu, Mungu hatanyamaza kwenye maisha yako. Mungu hatanyamaza. Watu wengi sana wamekuwa wakija madhabahuni, wanamshukuru sana Mungu, wanamshukuru Mungu kwa ajili ya mifungo. Watu wengi mpaka leo, mfungo wa siku 30 ambao tulifunga, mpaka leo kuna watu wanakuja wanasema Mungu hatimaye amenitendea. Tulikuwa na mfungo wa siku 7, watu wamekuja madhabahuni wanasema Mungu amenitendea. Tuna mifungo ya masaa 24 kila siku ya Ijumaa, watu wanakuja wanasema Mungu amenitendea. Ratiba za maombi ya usiku ambayo huwa tunakuwa live on YouTube, watu wanakuja wanasema Mungu amenitendea. Shuhuda zimekuwa nyingi, package ni kubwa sana ya shuhuda, package ni kubwa sana. Mungu atatusaidia, tutatengeneza mazingira ya watu kuja kushuhudia ili watu wengine wasikie. Wakati mwingine naweza nikaongea mimi labda isiwe na uzito sana, lakini pale ambapo atakuja kuzungumza mtu mwenyewe unaweza ukaelewa kile ambacho Mungu anapambania maisha yetu. Mungu anajishughulisha sana na mambo yetu. Sasa kwa kifupi tu, shuhuda pamoja na kwamba zipo nyingi, lakini nimeshawishika na nimewiwa ni kusomea ushuhuda ambao ndugu yetu mmoja ametutumia hapa madhabahuni. Ameeleza vitu vingi sana, nitajaribu kupita kwenye vitu vichache alafu nikuonyeshe maana ya huu shuhuda, kwa sababu kuna kitu nataka nikufundishe kupitia huu shuhuda. Mara zote shuhuda zinapokuja madhabahuni ama mtu anaposimama kuelezea shuhuda, huwa ni kwa ajili ya kuwajenga wengine, jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, anamrudishia Mungu utukufu. Kwa hiyo unapoutuma ushuhuda wako madhabahuni, zingatia kwamba cha kwanza unamrudishia Mungu utukufu, yani unamshukuru kwa sababu ni yeye aliyetenda. Lakini jambo la pili, unataka na wengine wainuke, kwa sababu wakati mwingine kuna watu wanapitia kwenye changamoto ambayo wewe ulikuwa unapitia, lakini Mungu amekuvusha. Wakati mwingine kuna watu wanapitia kwenye shida ambayo wewe pia ulikuwa unapitia, lakini Mungu amekuvusha. Kwa hiyo wakisikia kutoka kwako, wakisikia kwamba kuna mtu alikuwa na changamoto kwenye ndoa lakini ndoa imekaa sawa, wakisikia kuna mtu alikuwa anaumwa ugonjwa fulani lakini amepona, Yesu kamponya, wakisikia kwamba kuna mtu alikuwa anapitia kwenye uzazi, alikuwa anapitia kwenye shida fulani lakini Mungu amemsaidia, na wao wanapitia kwenye hiyo shida, manake wanapata imani mpya ya kwamba kumbe inawezekana, kumbe inawezekana, basi acha niendelee kumwamini Mungu. Kwa hiyo hizo ndo maana kuu mbili za shuhuda. Tunashuhudia ili kurudisha utukufu kwa Mungu, lakini tunashuhudia kwa ajili ya kuwajenga wengine imani zao. Sasa ndugu yetu ametuma hapa ni message ndefu sana, message ndefu sana. Tajaribu kukuelezea tu kifupi na utaelewa namna ambavyo ameandika kwa hisia kali sana, kwa sababu anaona vile Mungu amemtendea. Anasema mimi mtumishi nilikuwa mvivu kufunga, alikuwa mvivu kuomba, anasema na hata kinachotokea kwenye maisha yake anasema ni juhudi zake tu, yani alikuwa anahisi hivyo, mambo yake alikuwa anahisi anaenda hivyo. Anasema ila Mungu akikuokoa ndipo unajua hakika Yesu ni Bwana, na kila ulimi utakiri na kila goti litapigwa. Nina mengi ya kushuhudia, lakini na linakuja kwa kishindo, maana Mungu wetu hashindwi na kitu. Anasema leo namuongelea mdogo wangu, yani leo sasa anajaribu kuzungumza kuhusiana na mdogo wake. Anasema ni mtu ambaye huyu mdogo wake sasa ni mtu ambaye alikuwa anasoma sana vitabu ambavyo vinampinga Mungu, vile vitabu ambavyo vinaaminisha watu kwamba hakuna Mungu duniani. Books that anasema provoke God is not available. Anasema amegombana sana na baba, amegombana sana na mama, na alikuwa anasimamia msimamo wake, anadai kwamba haendi kanisani kwa sababu hakuna Mungu, unaenda kanisani kufanya nini? Vitu kama hivyo vimekuwa vikimfuatilia sana, na amejikuta mdogo wake sasa ameshikilia hiyo misingi, of which ni moja kati ya kitu hatari sana.
Na ni kitu ambacho shetani huwa anapambana kupata watu wa aina hii ili aweze kuwamaliza na hakikishe anawafanya kuwa influencers kwa ajili ya watu wengine, wale washawishi influencers wanaoshawishi wengine. Kwa hiyo anatengeneza mtu kama huyu ili aweze kuwa hatari na tishio katika ufalme wa Mungu. Unaelewa kitu ninachokizungumza? Anasema huyu mdogo wake alisoma vitabu vingi sana ambavyo vinahusiana na hayo mambo kwamba hakuna Mungu. Kwa hiyo akajikuta anagombana na jamii, anagombana na baba, anagombana na mama kwa sababu ya kuendelea kusimamia msimamo wake. Anasema sikuwahi kumwambia chochote na sijui kwa nini, lakini nilikuwa namuombea sana, nilikuwa namuombea sana kwa sababu ndo ndugu yake pekee ambaye alikuwa naye. Sasa nataka nikuonyeshe hapa kitu ambacho huyu amenitumia huu shuhuda ambacho alikuwa anakifanya. Alikuwa anamuombea sana, japo hakuwahi kubishana naye chochote, hakuwahi kuzungumza naye chochote na hajui kwa nini, lakini alikuwa anaendelea kumuombea kwa sababu aliamini kwamba kwanza huyu ndo ndugu pekee niliyekuwa naye hapa, yani ndo mtu wangu wa damu ambaye niko naye. Kwa hiyo akajikuta anaendelea kumuombea, na anasema nilianza kukusikiliza mahubiri yako sana bila kujiunga kwenye grupu, na baadaye mwaka huu ikabidi nijiunge kwenye grupu. Na mdogo wangu pia anasema kuna siku mdogo wake alienda kwake, alikuwa na shida. Anasema alikuja kwangu, alikuwa na shida fulani, akaniambia haelewi kuhusu maisha yake. Unaona, sasa huyu ndugu anasema mimi nikamshauri palipowezekana, lakini since nilikuwa kwenye grupu nikawa namtumia link pamoja na audio ili asikilize, yani anisikilize mimi, asikilize madhabahuni hapa kitu gani kinazungumziwa. Anasema alikuwa anamtumia links pamoja na audio. Unaona umuhimu wa kushare hivi vitu. Mara zote nimekuwa nikiwaambia jitahidi kushare, jitahidi kushare. Huenda kuna watu unaweza ukawasaidia. Hasa ndugu yetu anasema alikuwa akifanya hivyo. Anasema jamani, Mungu yupo na nitasema milele hata iweje. Anasema yani ninavyokuambia mimi naweza kupitwa na kitu kwenye grupu la siri za Biblia, lakini yeye anajua, yani yule mdogo wake hapitwi. Anasema yeye anajua. Yani hata mkiongea atakwambia ngoja kwanza tusali. Ukimwambia fanya kitu fulani atasema ngoja kwanza tupate kibali. Kiasi kwamba yani alienda sehemu kufanya kazi wakamuogopa kwa sababu he was talking about God a lot. Yani ni mtu ambaye anazungumza sana kuhusu Mungu, kuhusu Mungu. Anasema mpaka sasa hivi kanisani anataka kwenda. Anasema anafunga mifungo yote madhabahuni, amefunga. Anasema Mungu ni mwema sana, alimuokoa na ndo maana nitalisifu jina lake. Anasema japo sasa hivi kuna vitu vichache vichache vinamsumbua kidogo. Anasema tukimwambia aje hospitali anasema tusali kwanza alafu tutapata kibali tutaenda. Yani ni mtu ambaye sasa ni kama amemvaa Mungu na Kristo yupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mtu ambaye hakuwa hivyo before. Hakuwa hivyo before kabisa kabisa. Anasema mpaka limbuko la mshahara wake alilitoa hapa madhabahuni. Anasema sasa hivi anataka kwenda chuo, kwa hiyo kuna vitu tunaendelea kuviombea, na bahati nzuri amekuwa ni mtu sasa ambaye anamjua Mungu. Kwa hiyo imekuwa at least hata rahisi kushirikiana kwenye maombi. Huyu ndugu ametutumia huu ujumbe. Kwa kifupi nimejaribu kupunguza punguza vitu. Anasema anashukuru sana madhabahu ya siri za Biblia na hata mimi narudisha utukufu kwa Mungu. Yani anayetenda siku zote sio mimi. Yani anayetenda ni Mungu. Mungu ananitumia mimi kukupa ujumbe wewe ili wewe ukutane na Mungu na akusaidie mahali ambapo unatakiwa kupata msaada. Kwa hiyo hata mimi namshukuru sana Mungu kwa hiki amekifanya. Labda kitu kimoja nikufundishe hapa alafu tukamilishe kwa sasa. Neno la Mungu kwenye kitabu cha waraka wa Yakobo sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tu hapo inatosha. Maanake wakati mwingine unaweza ukawa unalaumu maisha ya mtu fulani hayabadiliki. Maisha ya baba ni mlevi sana, habadiliki. Maisha ya mama labda hayuko sawa. Maisha ya watoto wako labda hayako sawa. Maisha ya rafiki zako umekuwa ukilaumu sana. Lakini nataka tujifunze kwa ndugu yetu ambaye amezungumza hapa kwenye huu ushuhuda. Anasema alichukua hatua ya kuomba. Aliomba, sijui ni muda gani, lakini anasema aliomba. Manake mara zote alikuwa anamuombea ndugu yake, alikuwa anamuombea ndugu yake. Hatimaye Mungu ametenda. Mungu huwa hapotezi maombi yetu. Naomba nirudie kwa kuboldi hii. Mungu huwa hapotezi maombi yetu. Chochote unachokiomba, maombi yako huwa yanafanya kazi. Maombi yako huwa yanakumbukwa. Maombi yako huwa yanahifadhiwa mahali. Maombi yako huwa yanabaki sehemu fulani. Yaani maombi hayapotei hewani hivi. Just umeomba kuhusu ndoa, maombi yakapotea hewani. Umeomba kuhusu afya, maombi yakapotea hewani. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Na ndio maana Mungu anasikiliza sana maombi yetu. Anasikiliza sana maombi yetu. Maana anachukua maombi yetu na anayapeleka kwenda kuyafanyia kazi ili tuanze kupokea majibu. Na ndio maana nilizungumza nadhani last week ama sijajua ni siku gani, nilizungumza nikakwambia wakati mwingine Kuna changamoto ambazo tunapitia kwenye maisha yetu zinahitaji maombi ya mara kwa mara, hazihitaji maombi ya mara moja alafu utegemee muujiza. Sometimes we have to pray more than, tuombe zaidi. Na ndio maana Mungu anasema anafurahishwa na wale wanaomtafuta kwa bidii. Manake twende basi extra mile, tuongeze hatua moja zaidi katika maombi. Tulikuwa tunaomba lisali moja, twende lisali moja na nusu, twende masaa mawili. Tulikuwa tunafunga masaa 12, twende masaa 24. Tulikuwa tunasoma Biblia chapter 1, twende basi chapter ya pili. Yani tuongeze bidii, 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 ndio tutajikuta tunarahisisha majibu yetu na miujiza yetu ambayo tunaitegemea kutoka kwa Mungu. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza. So keep on praying, endelea kumuombea huyo mtu ambaye unatamani abadilike, endelea kuiombea hiyo hali kwenye maisha yako ama kwenye mwili wako ambao unataka ibadilike, endelea kujiombea, endelea kuombea kazi yako, endelea kuombea biashara yako. Usifunge kinywa chako, usinyamaze, kwa sababu ukinyamaza haitasaidia chochote. Lakini when you pray kuna vitu vinabadilika, when you pray kuna vitu vinatokea. Nilikutumia hii article nikakwambia laiti ungeona matendo ya maombi yako yanavyofanya kazi, ama maombi yako yanavyofanya kazi, usingenyamaza, usingenyamaza. Manake katika ulimwengu wa roho, when you pray, kuna ubize unaanza kufanyiwa kazi hapo. Malaika wanaanza kuwa busy, wanatumwa huku na huku. Kuna vitu changes zinaanza kuonekana when you pray. Unapotufungua kinywa chako, Mungu amekuheshimu sana. Mungu amekuheshimu sana. Na ndio maana kuna roho wake ndani yako. Manake wewe ni Mungu wa dunia hii. Sometimes you can speak as God. Una uwezo kabisa wa kuzungumza kama Mungu. Na tunafahamu Mungu akizungumza things happen, vitu vinatokea. Manake hata wewe una hayo mamlaka. The problem is haujajitambua who are you. Haujajijua wewe ni nani, haujajielewa, haujui position ambayo Mungu amekupa katika ulimwengu wa roho. Unajitazama tu kimwili, unaona sina kazi, mimi ni mtu wa kawaida, mimi ni mtu tu wa kutembea na waume za watu, mimi ni mtu tu ambaye ni ombaomba, mimi ni mtu tu ambaye niko tu hivi hivi, mimi sijielewi, mbona maisha yangu yako randi hayaeleweki. Unajitazama hivyo na unajichukulia hivyo, lakini katika ulimwengu wa roho Mungu ametuposition katika viwango vikubwa sana. Sisi tumeketishwa pamoja na Kristo. The Bible speak, Biblia inazungumza kuhusu yule, anasema tumeketishwa pamoja na Kristo. Maana yake nini? Maana yake kama Kristo alikuja akatununua, akatununua kwa gharama, akatununua, anasema akatuhamisha na kutuketisha mahali pengine. Maana yake tumeketishwa mahali pa juu sana. Bwana Yesu asifiwe, unanielewa? Na ndio maana mwisho wa siku naomba nikamilishe na hili andiko. Anasema si mimi ninayeishi, maana yake sio wewe unayeishi, bali ni Kristo ndani yako. Maana yake the Christ, Kristo ndo anayeishi ndani yako, sio wewe tena. Maana yake you have that energy, you have that power, una huo uwezo hata wa kutamka na kuspeak vitu na vikatokea kupitia maombi tu ambayo unaweza ukayaomba. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa sasa naomba tuishie hapa. Mungu akubariki sana. Una ushuhuda wowote unaruhusiwa kushare madhabahuni. Nambari yangu ya simu ni hiyo. Unaweza ukatuma voice note ama unaweza ukaandika, kama unaweza ukaandika. Wakati mwingine labda unatamani ushuhudie kwa kunipigia simu, sometimes kama sijapokea kutokana na ubize, unaweza ukatumia namna nyingine ili tuupate ushuhuda wako, alafu tushare na watu wakati mwingine kama utaturuhusu, ili tumtukuze Mungu pamoja. Tuseme kweli Mungu unaweza na hakuna aliye kama wewe. Mawasiliano yetu ni 0758 70 88 04, 0758 70 88 04. Mimi ni Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya Kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Utunzwe na Bwana Yesu, na kwa sasa nikutakia wakati mwema. Shalom.
Baba, ni maombi yangu